Shirika la Afya Duniani WHO limesema mlipuko wa virusi vya korona unaweza kusababisha vifo kwa Waafrika takriban 190,000 ndani ya mwaka mmoja tangu ugonjwa huu uanze kama utashindwa kudhibitiwa. Mkurugenzi wa WHO Afrika amesema kuna uwezekano wa ugonjwa wa korona hautasambaa kwa kasi barani humo kama ilivyokuwa kwa mataifa mengine duniani na kwamba maambukizi yataenea zaidi katika maeneo yenye joto. Mkurugenzi huyo amezitaka serikali za Afrika kuweka mikakati ya kupima virusi vya korona, kutafuta waliokuwa karibu na wagonjwa, kuwekwa karantini walio na maambukizi na kuwatibu.
Up to 26% of the population could be infected in the first year, and up to 190,000 people could die. This would overwhelm health systems, leading to more than 3 million COVID-19 hospitalizations, of which around 100,000 would require oxygen support and more than 50,000.
Taarifa hii inakuja ikiwa baadhi ya nchi za Afrika zenye watu wengi kama Afrika Kusini, Nigeria na Ivory Coast wakilegeza sheria za kuzuia watu kutotoka nje. Awali WHO ilitabiri Waafrika milioni 29 hadi 44 wanaweza kupata maambukizi ya korona kwa mwaka mmoja na watu milioni 5.5 wanaweza kuhitaji tiba hospitalini, idadi ambayo ni kubwa kuliko uwezo wa sekta ya afya katika nchi nyingi. Veronica Mapunda, Kwanza TV.